Tume kwa kushirikiana na vyama vya siasa ambao ni wadau wakubwa mlioko hapa, serikali huandaa maadili ya uchaguzi ili kuweka uwanja sawa wa ushindani katika mchakato wa uchaguzi. Masuala yote haya nyie ndio mnakuwa majaji kuanzia ngazi za kata, jimbo hadi taifa. Na kunakuwa na kamati mbalimbali kuanzia ngazi hizo, na kila ngazi inawasilishwa na mjumbe kutoka chama cha siasa ambacho kinashiriki uchaguzi kwa wakati huo. Kwa kuwa tume iko katika maandalizi ya uchaguzi mkuu mwaka 2020, imefanya mapitio ya maadili ya uchaguzi ya mwaka 2015 na kuandaa rasimu ya maadili ya uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani, maadili yatakayotumika katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2020 pamoja na chaguzi ndogo zitakazofuata. Rasimu hii imelenga kutatua changamoto zilizojitokeza wakati wa matumizi ya maadili ya uchaguzi ya mwaka 2015 katika mchaguzi mkuu na chaguzi ndogo zilizofuata. Aidha, rasimu hii ya maadili imezingatia pia maoni ya wahusika wa maadili ambao ni vyama vya siasa, serikali na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sehemu ya mapendekezo ya rasimu ya maadili ya uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani ya mwaka 2020. Rasimu ya maadili ya uchaguzi ya mwaka 2020 ina sehemu zifuatazo. Sehemu ya kwanza ni sehemu inayojumuisha wajibu wa kusaini maadili ya uchaguzi pamoja na muda wa kutumika kwa maadili ya uchaguzi. Sehemu ya pili, katika sehemu hii rasimu ya maadili imeeleza maadili ya vyama vya siasa, wagombea katika kuendesha shughuli za kisiasa wakati wa kampeni. Aidha, imeainisha pia wajibu wa vyama vya siasa na wagombea, mambo yasiyotakiwa kufanywa na vyama vya siasa pamoja na maadili wakati wa upigaji kura. Sehemu ya tatu inahusu maadili kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo hapa inajumuisha wajibu wa serikali na mambo yasiyotakiwa kufanywa na serikali. Watendaji wa serikali pia wanaguswa na maadili haya katika kutekeleza majukumu yao. Sehemu ya nne, hii sehemu inajumuisha maadili kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi yenyewe na imeainisha mambo yanayotakiwa kufanywa na yasiyotakiwa kufanywa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sehemu ya tano, katika sehemu hii rasimu ya maadili imeainisha usimamizi na utekelezaji wa maadili ya uchaguzi katika kamati za maadili ngazi ya rufaa, ngazi ya taifa, ya kitaifa, ngazi ya jimbo na ngazi ya kata. Lakini pia imeelekeza muundo wa kamati hizo utakuwaje kwenye ngazi ya kata, ngazi ya jimbo, ngazi ya kitaifa na ngazi ya rufaa. Na katika ngazi zote hizo, kama nilivyokwisha kusema, vyama vile vinavyoshiriki kwenye uchaguzi vinakuwa na mwakilishi, lakini serikali inakuwa na mwakilishi na tume inakuwa na mwakilishi, na mambo yanajadiliwa pale kuhusiana na masuala mbalimbali ya kampeni na changamoto zinazotokeza na utatuzi unapatikana na taratibu zimeelekeza. Lakini pia imeelekeza namna ya kuwasilisha malalamiko kwenye kamati pamoja na adhabu mbalimbali ambazo kamati zina mamlaka za kuzitoa, kwamba kama inapojitokeza changamoto nini kifanyike.